Naam, bwana 93.7 Jembe FM ikiwa ni Mwanza Couples Night Gala, na mtoa neno wa siku alikuwa ni Pastor Daniel Mgogo. Hongera sana Pastor.
Asante sana.
Unajisikia vipi kwa Mwanza kwa siku ya leo?
Nimefurahi kwamba nimerudi mara ya pili. Unajua sisi wachungaji ukiitwa mara ya pili unaamini mara ya kwanza basi ulifanya vizuri.
Okay. Sawa. Umetoa semina nzuri sana, lakini kwa siku ya leo ni siku ya vijana duniani. Rai yako kwa vijana katika masuala mazima ya mahusiano. Ni moja ya watu ambao kwa sasa wanashindwa kuhimili masuala mazima ya mahusiano.
Vijana wengi huu umekuwa ugonjwa mkubwa. Tunaweza tukasema ni kichaa cha vijana kwa sasa. Vijana wengi ukisikia wamejinyonga, wamekunywa sumu, ni kwa sababu ya mahusiano. Kuna vitu ambavyo vijana wanashindwa kuvielewa, kwamba unapoanzisha mahusiano, unaanzisha mahusiano na mtu ambaye naye ana akili zake, ana fahamu zake, ana mitazamo yake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unahitaji kumvumilia na kumwelewa. Wakati mwingi unatamani, wakati mwingine vijana wanatamani mwenzake afikiri kwa kutumia kichwa chake, kitu ambacho hakiwezekani. Lazima naye atatumia kichwa cha kwake yeye, na wewe una cha kwako wewe. Kuna wakati mawazo yatatofautiana, mitazamo itatofautiana, lakini mnatakiwa kusomana, umjue mwenzio vizuri na yeye akujue, ili ujue mwenzangu hapendi nini, na ni vikwepe ili mahusiano yetu yasije yakaharibika.
Sawa. Lakini moja ya jambo pia ambalo umeligusia ni swala zima la mahusiano na masuala ya elimu. Wa vijana wengi ushauri wao wanapokuwa wanatafuta wenzi, wachague wenzi wa aina ipi?
Unajua swala la wenza halina staili moja, kwa sababu kila mmoja kuna wengine akioa msomi ndo mambo yanakaa, kuna wengine akioa mwanakijiji ndo mambo yanakaa, kwa sababu kila mmoja ana staili yake. Kwa hiyo hizi staili zako za kuishi na watu, huenda ukimpata mtu wa aina fulani ndo anaweza akakufaa. Kwa hiyo hapa siwezi kuambia achague mtu wa aina gani, lakini yeye ajione yeye ni mtu wa aina gani na ni mtu wa aina gani ambaye anaweza kaishi naye. Yeah.
Jambo lingine, kumekuwa na mahusiano ya watu ambao pia unakuta umri unatofautiana, hasa mabinti wadogo wanaolewa na watu ambao wamewazidi umri. Hili kama viongozi wa dini nyie mnalipima vipi?
Unajua kuna watu wanasema umri namba, lakini sio kweli. Unajua ukioa mtu ambaye ni wa saizi yako, yani mtu ambaye mnaendana, asilimia kubwa mara nyingi kwetu Afrika mwanaume lazima awe na miaka mingi kidogo kuliko mwanamke. Wenzetu wazungu ndio ambao mwanamke anakuwa na miaka mingi kuliko mwanaume. Kwa hiyo kwa nature ya kwetu na culture ya kwetu, kiuhalisia mwanaume hutakiwi kuzidiwa sana na mke wako. Lakini pia hata mabinti, tafuta mtu ambaye hajakuzidi miaka mingi sana. Siku hizi kuna tubinti tunaolewa na mababu. Babu kabisa ambaye amekongoroka kabisa ndo anaenda na muoa binti. Au kijana anaoa mama ambaye umri umeenda kabisa, hawezi hata kupata watoto, hawezi kuanzisha kizazi kipya. Kwa hiyo nitaka kusema vijana waache ile kuogopa majukumu, kwamba ukioa mama mtu mzima hata kusumbua kusuka nywele, nguo, sijui nini. Lakini hapana, mwanaume wa kweli ni yule ambaye anabeba majukumu. Majukumu yako si yakwepe. Beba mtu ambaye unaona kabisa huyu nitakuwa na future naye, tutapata watoto, tutaendeleza maisha yetu. Lakini unabeba mtu wa miaka 70 anawaza kufa wakati wewe unawaza future yako. Kwa hiyo mnakuwa mko tofauti kabisa. Kwa hiyo vijana wajihadhari na hayo.
Ni kweli kabisa, mahusiano bila pesa hayaendi.
Ukweli pesa ni kama kiungo, kwa sababu wanasema jibu la kila kitu ni pesa. Ingawa watu wanasema pesa haiwezi kununua uzima, haiwezi kununua sijui furaha, lakini ukweli pesa ndio kila kitu, kwa sababu kwenye mahusiano mtatakiwa kula, mtatakiwa kuvaa, mtatakiwa mawasiliano, vyote hivyo ni pesa. Sasa usipokuwa na pesa mnawasilianaje bila bando, bila airtime?
Mtaendaje bila mavazi, bila chakula? Kwa hiyo ndio maana tunawasisitiza vijana wafanye kazi. Tunawaambia wafanye kazi. Yeah.
Sawa. Nje ya masuala ya mahusiano, umegusia masuala ya kimichezo bwana. Nimesikia unazungumzia mpira. Pastor Mgogo anafuatilia pia masuala ya football.
Unajua mimi mwenyewe nilikuwa golikipa.
Ulikuwa goalkeeper?
Nilikuwa golikipa. Niliacha tu siku moja walinifunga magoli 7. Kwa hiyo nikakata tamaa.
Ulikuwa timu gani hiyo?
Tulikuwa tunacheza timu moja huko kijijini.
Yeah.
Kijijini kwetu nilikozaliwa Rupepo. Kwa hiyo nilikuwa golikipa mzuri tu. Sema tu siku ile mabeki waliniangusha. Lakini kwa kutoka hapo nikaacha, nikabaki tu kuwa shabiki wa kawaida.
Sawa.
Kwa hiyo ni shabiki pia na kuna timu nashabikia hapa Tanzania.
Timu gani hiyo Pastor?
Si inajulikana.
Ipi?
Wewe utashabikiaje timu haijaandikwa hata kwenye Biblia wewe? Lazima ushabikie Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda. Kesho wanacheza na Yanga finali.
Kusema ukweli hapo nakosa nguvu. Kwa sababu nimeiona Yanga, nimeiona Simba. Labda kwa sababu hizi timu zikionana, anayekuwa vizuri ndo anafungwa na yule aliye vibaya.
Okay.
Kwa sababu kiukweli Yanga ni kama wako juu kidogo kuliko Simba. Simba tumesajili sawa, lakini wale wazee bado tuko nao. Alafu kocha anawaamini hao wazee, anawapanga panga. Kwa kasi ya vijana wa Yanga sidhani kama tutaweza. Mimi niombe tu wasitufunge mengi, labda wafunge mawili tu basi. Lakini kumfunga Yanga matumaini yangu ni madogo. Ni madogo kwa usajili tulio nao.
Madogo sana.
Hatuna vijana wenye kasi sana. Wengi wameshachoka. Ukiwaangalia kina Kapombe, ukiwaangalia kina Shabalala, ukiwaangalia na wale wengine, ni mabeki waliochoka kwa ujumla. Wamecheza michezo mingi sana bila kupumzika. Kwa hiyo anyway, tuone litakalotokea.
Sawa. Nikushukuru sana. Swali la mwisho, unafuatilia masuala ya burudani ya wasanii pia?
Wasanii hapana, sio sana. Ingawa huyu rafiki yangu namsikilizaga Banana, nyimbo zake namsikilizaga.
Banana. Kizazi cha sasa.
Wa kizazi sasa wanatukana sana, yani mpaka wanatuvunja moyo. Lakini hawa kina Banana wanaimba nyimbo ambazo ziko na maadili, alafu ziko na mafunzo, unaweza hata ukawasikiliza. Lakini hawa sasa hawa ni kutukana tu. Kwa hiyo wanatufukuza sisi sasa.
Shukrani sana.
Asante sana.